Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Ni siku nyingine tena tunakwenda kujifunza juu ya nguvu zote katika ile Marko 3 mstari wa 26, 27 mpaka 28 pale. Alisema nguvu ya giza haiwezi kuifitini nguvu ya giza. Nuru haiwezi kuifitini nuru. Ndio maana hata katika ile Timotheo wa pili mstari wa ile 2 mstari wa 13, kama sisi hatuamini bali yeye hudumu kwa hudumu wa kuaminiwa. Kwa ufalme hawezi kujifitini ufalme mwenyewe, au nguvu haiwezi kuifitini nguvu yenyewe. Kwa maana gani amevifanya, ikiwemo mambo kama vile mauti na dhambi zingine. Mauti na dhambi zingine shetani ameziweka zikadominate au zikamfanya mwanadamu aonekane kama yeye kwa Mungu hawezi chochote. Hivyo basi, kwa sababu mauti na hiyo dhambi nyingine ikamfunga mwanadamu kwa Mungu, sasa Yesu Kristo akaja ili kuweza kuifitini au kugeuza sasa ule ufalme, kwa sababu unahitaji nuru, unahitaji mwanga kwenye giza, si ndio? Kama unahitaji mwanga kwenye giza, kama ni tochi uwashe ili uweze kuona. Ndivyo Yesu alivyokuja, alivyokufa pale msalabani, akashuka mpaka pande za chini, akaenda akamnyang'anya shetani mamlaka yote, akanyang'anya funguo za kuzimu, akanyang'anya na funguo za mauti, ili kila mwanadamu yote apate kuweza kuishinda mauti na kuweza kushinda dhambi kwa kuamini katika jina lake yeye. Basi tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo ile 16 kuanzia mstari wa 13 mpaka ile 20. Amen. Sasa Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 20. Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akauliza, watu huko wanasema mimi ni nani? Watu wanasema huko mimi ni nani? Wanafunzi wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Wakasema, wengine wanasema kwamba wewe ni Yeremia, wengine wewe ni nabii, wewe ni Eliya, watu wa zamani kule. Akasema, akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Akauliza hao, lakini sasa ninyi, wewe ambao umeamini unamnena Yesu kama ni nani? Wewe ambaye unamsikia Yesu, unamwongelea Yesu kama nani kwako? Unamwona Yesu kama ni kitu kidogo, kama ni sehemu ndogo, au Mungu, au ni ukubwa wake Yesu kwako ukoje? Wewe unamwongeleaje Yesu kwako ndani ya moyo wako? Ehe, au wamesema hivyo ndio. Sasa ninyi, wewe hapo unasema kwamba mimi ni nani? Anaongea na wewe. Wewe unasema kwamba yeye ni nani? Anasema Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema Petro akasema, wewe ni Kristo. Kristo manake mpakwa mafuta, si ndio? Mpakwa mafuta. Anasema wewe ni mpakwa mafuta, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye Mungu yani muda wote anatenda kazi, muda wote anafanya kazi, wakati wote anatenda, anahudumia watu wake muda wote. Mungu halali. Kama kwenye ukienda kwenye ile Wafalme wa kwanza, kipindi cha Elia wakati ameenda kujionyesha kwa Ahabu, wale alivyoita wale miungu wa bahari, wakamuuliza wale bahari wale, akamwambia wale bahari, mteni manabii wa bahari, mteni Mungu wenu, labda anasafiri, labda amelala, labda kuna kazi anafanya au anazungumza. Sasa Petro akakiri akasema, wewe ni Kristo, ni mpaka mafuta, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu ambaye yuko hai. Yesu alimjibu kitu kimoja. Yesu akajibu akasema, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Si mafunuo yapo yanatoka kwa Mungu. Yaani Mungu anakuvuta wewe ili uweze kuamini. Ndio maana anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi. Nimewaweka mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, na kila mwombalo Baba atawapeni. Kumbe si sisi tuliomchagua Mungu, ni yeye ametuchagua sisi. Anasema anatufunulia Mungu tuweze kuona ukuu wake, tuweze kumwamini. Tuweze kumwamini. Anamwambia Simon, anasema hivi. Anasema Simon, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia. Sio mwili wako au akili zako zimekuonyesha kwamba mimi ni Kristo mpaka mafuta wa Mungu aliye ambaye ni Mungu, ni mwana wa Mungu aliye hai. Anasema bali Baba yangu aliye mbinguni, Mungu ndiye aliyekufunulia uweze kuona ukuu ambao nipo ndani, ambao yani uone ukuu na uwezo ambao upo kwangu. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitalishinda. Anamwambia Kwa imani hiyo ambayo umeiweka sasa, na mtu yeyote ambaye atakuwa na imani ya namna hiyo, kwa naamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, kwamba Mungu ambaye anatenda kazi wakati wote, na ni Kristo ambaye ni Masihi, ambaye ni mpakwa mafuta wa Mungu. Anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Mwamba ambao ni Kristo Yesu, ambaye mtu yote ambaye atakuwa na imani kama ya Petro aliyoifanya hivi, amemwahidi kwamba atalijenga kanisa juu yake yeye ambaye ni Kristo, ambaye yeye ni mwamba, ambaye hakuna mlango wa kuzimu utakaolishinda. Umeona, nguvu inakaliwa na nguvu, nguvu inatawaliwa na nguvu. Ili uweze kuishinda nuru, ili uweze kuishinda giza, lazima uwe na nuru. Ili uweze kutembea gizani, lazima uwashe taa ili uone vizuri. Anamwambia, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu, mambo yote magumu hayatalishinda, kwa sababu imani ndiyo iliyowekwa pale. Imani ndio iliyomfanya vile. Anakuja anasemaje? Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Anakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Anampa authority, mamlaka. Chukua mamlaka hii, nakupa wewe funguo za mbinguni na duniani, ambao ni imani. Sasa hiyo umenipokea mimi, umeniamini hivi, nakupa hiyo mamlaka sasa ya kuweza kufungua mbinguni na kufunga duniani, na kufunga mbinguni na kufungua duniani. Tazama, kuna vitu ukivifunga mbinguni, ukifunga havihesabiki tena. Yaani ukifunga hapa duniani na mbinguni vinafungwa. Yaani ukisema kuanzia leo mimi sitaki haya mambo, mbinguni kule wewe sio mtenda dhambi tena, usabiki kama mtu mwenye dhambi. Ukisema mimi ni mwokovu tena, mbinguni usabika kama mtu mwokovu unayetenda utakatifu na usafi. Kwa ndivyo unavyofunga na kufungua duniani na mbinguni. Ukifungua uchafu mbinguni au ukifungua usafi duniani, ndivyo usafi wa mbinguni unakuwa unakuja kwako. Ukifungua uchafu duniani, kule mbinguni utahesabika kama mtu mchafu au muovu au muasi. Amina. Anasema ndipo alipowakataza na wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Akawaambia mtu yeyote asimwambie mtu yeyote kwamba mimi ni Kristo. Maandiko, vitu vyote hivi havikumfunulia, ila Mungu ndiye anayekufunulia. Utasoma, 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 hata usome kwa Biblia. Biblia hii usome miaka 10, si wewe unayefunua vitu vilivyomo andikwa huko, bali ni Mungu ndiye anayekufunulia. Ndio alikuwa anamuonyesha, anamwambia hicho Petro, msimwambie mtu yeyote kwamba mimi ndio ni Kristo. Huwezi kumwaminisha mtu kwa kumwambia huyu alikufa hivi, alifanya hivi. Yule mtu Mungu ndiye anayemfunulia yule mtu. Aha, kumbe uweza wa Yesu Kristo uko namna gani na unatenda kazi namna gani? Natumaini video hii ilikuwa na baraka kwako na imekujenga. Napenda nikukaribishe uweze kusubscribe katika channel yetu, like, comment na kushare video hizi kwa wingi na wingi zaidi. Natumaini ilikuwa baraka kwako video hii. Mungu wa mbinguni akubariki. Thank you so